Young Africans washabiki wao ni wazuri sana kwenye vitu vya bure.
Ni wazuri sana.
Kwenye vitu vya bure. Hii nitaizungumza very clear. Washabiki wa Yanga na wanachama kwenye vitu vya bure namba moja kuweza kufika. Vitu vya bure, kununulia tiketi, licha kwa kuna wakati hawataki kwenda, supu ni vitu ambavyo Young Africans wanavipenda sana.
Supu.
Yaani ukitaka wakamate Young Africans leo, waambie leo kuna supu, wanakuja. Lakini kwenye mechi hizi za kimashindano hawatokei. Wewe umenijibu AMBOKILE, unatusema sisi hatutokei kwenye mechi zetu. Mbona Yanga Day tunafika? Mimi nawaambia mechi ya Yanga Day sio mechi ya ushindani. Nitasikitika sana kuona kwenye mechi ya kuamua hatima dira ya Yanga, je, itakuwa na mwendelezo gani au mwenendo gani kwenye hatua makundi, matumaini yao kufutika au kuendelea kwenye mechi kama hii endapo wasipotokea uwanjani. Ni mechi ambayo inapigwa siku sio ya kazi. Sawa? Yanga ina washabiki ambao hawaipendi timu yao kwa hali na mali.
Hawaipendi?
Hawaipendi timu yao Young Africans. Na wakishaona Young Africans wanakwenda kufungwa, hawatokei uwanjani.
Wakishaona tu.
Yanga washabiki wao na wanachama wao wakishajua kwamba hii mechi hawatoboi, hawatokei uwanjani. Lakini matokeo chanya lazima timu yao ikashindana ili kupata matokeo chanya. So from nowhere ni mechi ambayo ni ngumu, licha ya kuwa na matumaini makubwa kuona kwamba Young Africans kwenye hii game basi inakwenda kushinda, kwa sababu kama Yanga ikishindwa kushinda mechi hii dhidi ya TP Mazembe hii kwa mara nyingine tena, sioni Young Africans kufuzu robo finali.
Pengine ile gusachio unaona ikienda sasa kimataifa, maanake ndani imefanya vizuri.
Ya, naona inagusa achia twende kwao kwenye mechi ya Mazembe, ninaiona licha ya kuwa itakumbana na misukosuko ya ushindani, lakini ninaiona kuendelea. Siwezi kuikatia Yanga tamaa kwenye uwanja wa nyumbani kwa namna ambavyo urejeo wa fomu aliyokuwa nayo na TP Mazembe hii, licha ya kuwa imekuwa ni timu ambayo ina uwezo bora kuweza kushambulia, gusa achia naiona inakwenda kurejea, lakini bado Young Africans inahitajika kuwa na umakini mkubwa sana. Lakini vinginevyo huenda gusa achia ikawepo na ukapasuka kama utakuwa hauna umakini kwenye game. Lakini gusa achia ninaiona kwa asilimia kubwa moto unakwenda kupeleka vizuri tu.
Umakini gani?
Umakini ambao nauona ambao Young Africans watakao kuufanya. Unajua ligi yetu namna ambavyo ilivyo, sitaki kutumia lugha kali sana, lakini ni ligi ambayo ni ngumu sana kuona makosa ambayo Baka anayo. Unanipata vizuri? Yaani ligi yetu ni ngumu kuona safu ya Young Africans mbovu. Ligi yetu ni ngumu sana kuona safu ya Simba ni mbovu. Na ndio maana kuona makosa ambayo ameyafanya Shefondo Maloni kwenye mechi mbili wamemwadhibu. Sawa? Kwenye mechi ya Algeria, kwenye mechi hapa. Unaona makosa ambayo ameyafanya ameadhibiwa. Lakini kuna makosa kama yale yale kwenye ligi yetu ameyafanya hajaadhibiwa. Maana yake nini? Bado ligi yetu haina ubora ule kwamba defenders wakifanya makosa sawa litawakuta jambo. Sasa kwenye mechi ya Yanga na Mazembe, Yanga nimezungumza mwanzo, haiendi kukutana na Fountain Gate. Kwa nini? Kwamba ilikuwa ni ngumu kuona leo Yanga inaulizwa maswali na Fountain Gate afu ikashindwa kuyajibu. Yanga inanyang'anya mpira kwa Fountain Gate na inafunga kwa Fountain Gate. Sasa hapa unakuja kuona kwamba ni mechi ambayo Young Africans itakuwa na wakati mgumu kiasi wa kuweza kutengeneza mashambulizi na kwenda kushambulia. Ukitazama Yanga hii kwa asilimia kubwa haitaki sana kutumia cross. Wao wanakwenda direct wakipitia kati. Kwa maana yake nini? Mazembe watakuwa na umakini na wao, lakini kwa Young Africans hawatakiwi kuichukulia poa Mazembe. Gusa achia inakwenda kuendelea, lakini umakini unahitajika kwa kiwango kikubwa sana.
Pengine Young Africans kwenye set pieces, mipira ya juu, kama bado wana shida hivi, maanake magoli kwenye michezo mitatu waliocheza, magoli mawili yamefungwa design moja.
Mipira ya set play au ya cross kwa Young Africans naweza nikasema ni tatizo ambalo haliko Yanga pekee, iliko kwa timu zote ambazo zinashiriki michuano ya kimataifa za kutoka Tanzania. Yaani sisi kwetu wewe piga cross kuna mawili, kona au kamba au watu wa assist wenyewe.
Piga kosa.
Ndio shida ambayo tuko nayo sisi, na hii si kwa bahati mbaya, ni kutokana na ubora ambao tuko nao kwa wachezaji wetu, na sio kama nidhamu, ni ubora. Kuna nidhamu ya kujilinda, kucheza kwa discipline, lakini kuna muda unaweza kuwa na nidhamu bora Sawa, lakini hauna ubora na ukafungwa. Kwa moja kati ya kitu ambacho Young Africans wanatakiwa kukifanya ni hiko. Lakini sikati tamaa Young Africans kwenda kupata matokeo ya ushindi kwenye hii mechi. Lakini niwaambie tu wanachama wa Yanga, kitendo cha management ya Yanga kuwashirikisha hadi wachezaji, kuwaita mashabiki waje uwanjani, maana yake ni mechi ngumu. Yanga haikuita washabiki kwenye mechi ya Fountain Gate. Wao wenyewe wanajua kabisa hii ni ligi ya mabingwa. Sasa Young Africans washabiki wao ni wazuri sana kwenye vitu vya bure.
Ni wazuri sana.
Kwenye vitu vya bure. Hii nitaizungumza very clear. Washabiki wa Yanga na wanachama kwenye vitu vya bure namba moja kuweza kufika. Vitu vya bure, kununulia tiketi, licha kwa kuna wakati hawataki kwenda, supu ni vitu ambavyo Young Africans wanavipenda sana.
Supu
Yaani ukitaka wakamate Young Africans leo, waambie leo kuna supu, wanakuja. Lakini kwenye mechi hizi za kimashindano hawatokei. Wewe umenijibu AMBOKILE, unatusema sisi hatutokei kwenye mechi zetu. Mbona Yanga Day tunafika? Mimi nawaambia mechi ya Yanga Day sio mechi ya ushindani. Nitasikitika sana kuona kwenye mechi ya kuamua hatima dira ya Yanga, je, itakuwa na mwendelezo gani au mwenendo gani kwenye hatua makundi, matumaini yao kufutika au kuendelea kwenye mechi kama hii endapo wasipotokea uwanjani. Ni mechi ambayo inapigwa siku sio ya kazi. Sawa? Yanga ina washabiki ambao hawaipendi timu yao kwa hali na mali.
hawaipendi?
Hawaipendi timu yao Young Africans.
Kwa nini?
Na wakishaona Young Africans wanakwenda kufungwa, hawatokei uwanjani.
Wakishaona tu.
Yanga washabiki wao na wanachama wao wakishajua kwamba hii mechi hawatoboi, hawatokei uwanjani.
Kwa hiyo usipoona mashabiki wa Yanga wamejitokeza, unajua Yanga anapoteza.
Wakifanyaje?
Usipoona kwa wingi uwanja wa Benjamin Mkapa, unajua Yanga Africans mchezo ana 50 kwa 50.
Yaani 50 kwa 50 ipo. Na ndio maana nakwambiaje? Young Africans mimi nitashangaa kuona kama hawatojaza uwanja wa Benjamin Mkapa. Sawa, watakuwa deserve kuwa fans wa Young Africans. Shabiki ambaye anaipenda timu kwa hali na mali lazima aende akaisupport timu yake. Lakini kama unaona washabiki ni mabingwa wa supu tu na vitu vya bure, na katika vitu ambavyo nalaani kitendo cha baadhi ya viongozi wa Yanga na baadhi ya waandamizi katika nchi ya Tanzania kujikuta na mahaba sana kununua tiketi za washabiki wa Yanga, lile ni jambo la hovyo.
Kuwanunulia.
Lazima watengenezwe kuwa ni watu ambao wanaipenda timu yao kwa hali na mali. Sasa kama itatokea hali hii, si mbunge fulani kanunua, si mbunge fulani, haya mambo ya kishamba kabisa.
Kununuliana tiketi.
Haya mambo ya kishamba, unanunua ili iweje? Wewe kama unaipenda timu na una makampuni yako, kwa nini usifanye investment kwenye club? Si ndio? Ndio unajua kuonekana leo, haiwezekani. Hawa lazima wanunue tiketi wao kama kweli wanaipenda timu yao. Si ndio? Wanunue tiketi wao. Lakini mengine ni mambo ya hovyo. Mimi siwezi kuunga hoja za kijinga mimi.
Pengine Young Africans kwa hivi karibuni, no Maxi Nzengeli, no Clatous Chota Chama, no Diarra, no problem.
Moja kati ya faida ambayo wako nao Yanga ni tofauti na Simba. Yaani Yanga wana wachezaji bora ambao ni wengi. Simba ina wachezaji bora afu wachache.
Mchezaji bora afu wachache.
Wachache sana. Si ndio? Kwa sababu leo nakuja kuona mechi ambazo Max kakosekana, Young Africans imescore goli nyingi tu ligi kuu Tanzania. Na kwa ubora mkubwa tu. Mechi ambayo Young Africans Max alikuwa kama abiria kwenye mechi dhidi ya TP Mazembe. Alikuwa anacheza kama anaumwa. Si ndio? Yaani ni kweli alikuwa anaumwa, si ndio? Lakini Yanga wakaenda wakapata sare. Hasa kwenye mechi ambazo za ligi kuu Max amekosekana, Chama amekosekana. Wewe umeona pengo?
Hamna pengo.
Hakuna pengo, lakini Simba ikosekana Jean Charles au Msiba. Si ndio? Akikosekana mtu kama Musa Kamara una mawili. Si ndio? Licha kuwa na wao Yanga kwenye baadhi ya maeneo unaona kabisa kuna mistake. Hasa eneo la goalkeeper. Unaona kwamba kwenye mechi ya Mazembe hawa makipa wengine waliopo hawa ni makipa ambao washabiki wanapokuwa kwenye majukwaa wanatakiwa kuwa na kuomba dua na sala.
Pengine kwa kauli yako AMBOKILE ni kama Simba wanakauka nikuvae.
Hawaaminiki. Kikoseo mpaka dakika hii bado, yani ingekuwa kauka nikuvae, sio kwa asilimia kubwa. Unanielewa? Sio kwa asilimia kubwa. Simba ina wachezaji bora alafu wachache. Yanga ina wachezaji bora alafu wengi. Na ndio maana leo huji kuona pengo la Maxi, huoni pengo la Chama, si ndio? Lakini kwa Simba hayo mambo yapo. Yaani ikosekana Ahoua, si ndio? Mfano kama sasa hivi Simba akimkosa mtu kama nani huyo Fabrice Ngoma, Msiba shehe.
Mimi ninachokwambia, Simba hawana kiungo bora kama Fabrice Ngoma.
Huyu Ngoma huyu Mavambo yupo pale ukajia.
Sikiliza, Mavambo hawezi kukupa kitu dakika 90 shehe. Sawa? Mavambo bora yake ni wagesi tu, ukifungua hapa hamna kitu.
Sasa ni huyu mlikuwa mnamsifia.
Sikiliza, shida ambayo ipo hadi kwa waandishi wa habari. Na nyinyi ambao mmekuja hivi karibuni kutoka vioni, na mna changamoto zenu. Hamuelewi nini maana ya mchambuzi. Sawa? Mchambuzi anasema kitu anachokiona. Mimi mwenyewe wa kwanza nilisema Mavambo kama akiendelea hivi mtu. Na narudia tena nimesema huyu Nabii Elia Mpanzu kwa kiwango chake ambacho nilikiona kwenye mechi dhidi ya Kagera Sugar, kama akiendelea nacho Simba wana mtu. Lakini ukimwangalia tu mwenyewe anavyocheza kibinafsi, anakuonyesha kama ni mtu ana kitu, si ndio? Ukija ukifeli, sisi tunakwambia umefeli. Sio, unanipata vizuri?
Pata vizuri.
Yaani tusiende kama watu ambao sio watu wa taaluma, hapana. Na ndio maana zetu mbele ameenda mbali zaidi. Mwandishi wa habari au mchambuzi au mtu wa michezo lazima asomee ukocha. Bado kuondokana na haya mambo sasa.
Yanaendelea sasa hivi.
Unanipata vizuri? Yaani mimi leo nikizungumza mfano, niwaulize hapa, wakati Yanga inafanya vizuri, si nilikuwa nasema kwamba Yanga inafanya vizuri, si ndio? Ilipoanza kufanya vibaya nilisema mapema. Tena mechi ya kwanza ambayo Yanga anapata goli moja nilisema kwa mwenendo unaoona Young Africans namna inavyocheza kwa kufurukuta, si ndio? Kocha Gamondi Yanga ishaanza kumpalia. Nilisema, si ndio? Maana unasema kitu unachokiona. Si ndio? Kwa hiyo kuniambia Yanga inafanya vibaya, sema Yanga ni nzuri sana. Nyinyi mngesema huyu mchambuzi Thailand. Si ndio?
Ukajiuliza
Lakini unasema kitu unachokiona. Ndio maana nakwambiaje? Mavambo alianza vizuri sana, hasa kwenye mechi zile za pre-season mpaka Simba Day alionyesha kiwango bora sana. Lakini kwa hivi sasa kuna jambo limemkuta. Mavambo wa Simba Day sio huyu.
mapambo sasa hivi.
Yes, Mavambo wa Simba Day sio huyu. Si ndio? Maana yake nini? Amedrop kiwango chake. Si ndio? Lakini Ngoma tangu anakuja nchi hii, licha kwa kuna ups and down, lakini bado unakuja kuona kwamba class aliyokuwa nayo Ngoma ni ile ile. Licha kwa umri nao unaelekea ukingoni. Ndio maana nawaambiaje? Simba mpaka dakika hii ukimchukua kiungo wa eneo la Ngoma, nani mwenye goli nyingi? Au mwenye ubora na usahihi wa kupiga pasi za maana? Nani?
Pengine kwa kauli yako AMBOKILE, bado Simba ana struggle kwenye eneo hilo.
Nisikilize. Simba lazima ili timu yao iwe bora, lazima wakapate mbadala wa Ngoma. Wakiwa wabishi itakuta jambo. Sawa? Lazima wakampate mbadala wa Ngoma. Lazima wakaongeze attacking midfielders wengine wa maana, wenye ubora. Achana midfielders hao wazuri kina Dubudo Mutale, kina Edwin Balua, kina Awesu Awesu. Hivi wewe kabisa una timu yako hata matokeo chanya Afrika unamtegemea Awesu? Haiwezekani. Unataka kupata matokeo chanya na timu ambayo kweli inacheza mpira kweli ya ushindani, unamtegemea Edwin Balua? Sio kweli. Wale ni wachezaji wazuri, lakini sio wachezaji bora wa level ya Afrika. Naomba mnielewe kitu. Wachezaji bora wa level ya Afrika sio kina Awesu Awesu.
Wale wachezaji wa ndani tu.
Hata ndani, kwa sababu kulingana na ligi yetu iliyokuwa nayo sisi. Lakini bandika bandua, wewe mwenyewe uliona mechi ambayo Simba wamecheza na Singida Black Stars. Ametoka na Elia Mpanzu ameingia Awesu Awesu. Ulionaje?
Kama traffic.
Yaani bado wanasema da udongo ameingia mlaini sana. Bado ni wachezaji wazuri lakini sio wachezaji bora. Na mimi nitaendelea kuambia ule ukweli ili kila mmoja aelewe.